E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Hope you're good, you're chilling, you just fine. Yo, mimi ni Jacqueline 14, they call me the BOB, yani the best about men and female, as long as I'm the one who's talking. Leo kwenye Bongo Info nimekuletea mastaa ambao wanafanana lakini sio ndugu. Hawa sisi tunawaita mapacha. E bana, make sure una subscribe and share this as much as you can, na unamshtua rafiki yako bana, huku leo kuna new update. Sasa tunaanzia chini kama ilivyo ada, kama Drake anavyosema, start from the bottom to the top yo. So tunaanza na namba 10 ambapo hapa tunakutana na Dayna Nyange ambaye huyu anafananishwa kinoma noma na Ceci Lukamba, Ceci wa Lukamba bwana. Dayna Nyange ni kukumbushe tu ni hitmaker wa muda wote wa goma la Komela na Lolo. Komela ambayo aliimba na Billnass, lakini Lolo aliimba na David. Sasa Dayna Nyange anafananishwa kinoma na Ceci kutokana na namna ambavyo sura zao zina miundo ambayo inafanana. Mimi nakwambiaje, Dayna Nyange anafanana na Lukamba, Ceci wa Lukamba, kwa sababu hata wanavyovaa kuna muda wanafanana kinoma, na hizi makeup zilivyokuja ndio kabisa Dayna Nyange 90% kabisa wanafanana na Ceci wa Lukamba. Bana, hawa inawezekana hata wasiwe marafiki wala wasiwe ndugu, lakini kuna namna wanafanana, na ndivyo ambavyo sisi tunakuja kuwaita hawa bwana, hawa ni mapacha au vipi bana? Twende kwa namba 9 ambapo hapa tunakutana na Gigy Money pamoja na Kim Nana. Sasa inawezekana kuna mtu anauliza bana, Kim Nana ndo nani? Bana, Kim Nana ni baby mama wa mtangazaji wa East Africa Radio na East Africa TV, na mwongelea TBY 360 ambaye anatangaza kipindi cha 5 Select, moja kati ya ma legend sana kwenye media. Gigy Money kama tunavyomfahamu, huyu ni Mama Myra, Kiki ni Gigi ndio huyu hapa. So Gigy Money anafananishwa sana na Kim Nana kutokana na namna ambavyo sura zao zipo. Bana, wanafanana kinoma noma, na imefikia sehemu sasa wanakuja kufanana hadi namna ambavyo wanatupia kodi, kiasi kwamba unaweza ukasema Kim Nana ni Gigy Money na Gigy Money ni Kim Nana, au unaweza ukashindwa kutofautisha haraka haraka ukipewa picha zao. Bana, Gigy Money na Kim Nana pia sura zao zina mfanano kinoma, kwanza maumbile ya pua zao, lakini pia macho yao vina ufanano wa hali ya juu sana. So hii hatuja kurupuka mzee wangu, hata ukija kuangalia kwenye page ya Instagram ya Gigy Money ukaenda kwa Kim Nana, utakuja kuniambia bana, ulichosema ni kweli kabisa, sura zao ziko vile vile, lakini pia namna ambavyo wanavaa. Saa hii Kim Nana watu wengi wanamfahamu kama modo, lakini pia fashion designer, moja kati ya mamodo ambaye anapenda kinoma noma kutokea na mitindo tofauti, lakini pia ametoka kwenye video nyingi sana za wasanii, so pia ni video vixen. Gigy Money alikuwa huko, lakini sasa yeye mwenyewe pia anaimba. So hawa ni wasanii ambao nimekuletea mastaa wakubwa ambao wanafanana. Dashboard inasoma namba 9, mastaa ambao wanafanana ila sio ndugu, sisi tunawaita mapacha. Tutaifanya hii kuwa kama kiitikio next time. E bana, twenzetu namba 8. Namba 8, mzuka mwingi unaodondokea Z Cute pamoja na Amber Lulu. Hebu cheki picha zao kupitia page zao za Instagram, cheki picha zao kwenye matukio mbalimbali ambayo wanakuwa wameenda. Hawawezi wakakutana wote kwa pamoja, lakini Z Cute na Amber Lulu wana mfanano mkubwa sana hasa kwenye sura zao. Z Cute hatumii sana mambo mengi sana kwenye uso wake, lakini pia Amber Lulu sometimes tuseme Z Cute na Amber Lulu wanafanana sana kuanzia sura zao. Sura zao ndio zinaleta comparison ya kiasi kikubwa sana, kwa sababu namna ambavyo Amber Lulu mdomo wake upo, lakini pia sura yake na macho yake na vitu kama hivyo ambavyo viko kwenye sura bwana Z Cute navyo anavyo, na kuna mfanano mkubwa ambao upo hapa katikati ambao hata wewe nikikwambia upite kwenye page zao leo ukaangalie, utakuja kuniambia namna ambavyo wanafanana na utaniambia hivi ilikuwaje ukaja kuwafuatilia hawa watu. Bwana Z Cute anafanana kinoma noma na Amber Lulu, lakini pia unaweza wakatupia namna fulani siku sawa sawa na usijue nani ni nani kwenye hii mtanange. Bana, hiyo ni namba 8. Dashboard inasoma namba 8 pale juu, mastaa ambao wanafanana lakini sio ndugu hata kidogo, hawa tu ni mapacha wadogo wadogo, au mnasemaje wananchi? Anyway, twenzetu kwa namba 7. Hapa tunakutana na Batuli ambaye anafananishwa kinoma noma na Sanchi. Bana, Sanchi saa hii haitwi tena Sanchi, kabadilisha dini by the way, anaitwa Suleia au vipi bana? Sasa Batuli na Sanchi ukiwaangalia, mimi situmii nguvu nyingi, angalia picha zao bana, popote pale ambapo wewe unaweza kumpata Batuli, iwe Instagram, iwe Facebook, iwe Twitter, iwe X, uko kote utakuja kuona kwamba Batuli na Sanchi au Suleia kwa saa hii wanafanana sana. Wanafanana wapi? 90% ambapo mimi nimepitia bana, sura zao zinaendana kinoma noma. Unaweza kusema hawa mapacha lakini hawataki tufahamu. Unaweza kusema hawa ni ndugu lakini hawataki tufahamu. Haya yote niachie mimi, lakini nimekuambia kwamba Batuli na Sanchi au Suleia kwa saa hii wanafanana kinoma noma, na kwa sababu wao wanatupia namna tofauti tofauti, lakini bwana sura zao ni kitu cha kwanza kabisa ambacho wanafanana. Then matabasamu yao yanafanana pia, si vyote viko kwenye sura au mnakataa? Hiyo ilikuwa namba 7. So namba 6 yuko Nandy na Jokate. Makofi tafadhali. Bana, Nandy na Jokate wanafanana kinoma noma, hasa kuanzia bana wana vidoti. Wote kwanza wana vidoti, lakini picha hizi mbili ukiangalia kwenye page zao utaona kuna mfanano fulani. Lakini sasa ukitaka uone mfanano wa karibu zaidi, chukua picha ya Mheshimiwa Jokate, chukua picha ya Nandy the African Princess herself, ziweke hapa. Hao wote kwanza wana vidoti usoni. Sijaishia hapo ndugu yangu. Bana, kidoti cha Mheshimiwa Jokate kipo upande wa kushoto, lakini cha Nandy kipo upande wa kulia. Lakini kidoti cha Mheshimiwa Jokate ndicho kinaonekana zaidi kwa sababu kile ni cheusi in nature kabisa, na ameanzisha product kibao za hichi kidoti chake. Ameanzisha mabegi na vitu kama hivyo, vyote hii kwa ajili ya wanafunzi na mambo kama hayo. So Jokate anafanana kinoma na Nandy, na nimekwambia ili uone ninachosema kina point nyingi, na unaweza ukanipa alama 3 ikiwa niko uwanjani napambana na timu pinzani. Basi chukua picha ya Nandy, chukua na picha ya Jokate, halafu ziweke kwa pamoja, halafu utakuja kuniambia bana, wewe sijui ulizaliwa saa ngapi, lakini uko very accurate kwa kile kitu ambacho unakifanya. Dashboard inasoma namba 6, hapa tuko na Nandy pamoja na Jokate. Bana, twende kwenye namba 5 ambapo hapa tunamfananisha Zuchu pamoja na Anjella. Bwana Zuchu ni msanii kutoka pale WCB, nyumba kabisa, the queen herself, ambaye juzi kati tu ametoka kucelebrate, kushangilia kutoka kwenye kumbukizi ya birthday yake. Ilikuwa birthday yake, siku yake ya kuzaliwa bwana. Lakini tunamfananisha sana na msanii Anjella ambaye ametoka Konde Gang, moja kati ya wasanii ambao saa hii ametoa ngoma jipya bana ambalo linaenda kinoma noma. Sasa Zuchu na Anjella kwa nini wanafananishwa bana? Hawa kuna namna ambavyo mapozi ya picha ambazo wanazifanya yako sawa kinoma noma. Kuna photoshoot ambazo Anjella ameenda na Zuchu ameenda zina kama kamfanano fulani, lakini sio tu kwenye mapozi ya picha, lakini pia hawa wote ni kukumbusha wana rangi fulani kama ya chocolate. So tofauti unakuwa mdogo kinoma na unakuwa mdogo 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 sana, kama kamba ambayo inakaribia kukatika, kale kawembamba kake ndio utofauti kati ya Zuchu na Anjella. Lakini 90% kati ya wasanii hawa bwana wanafanana kinoma noma. Inawezekana wenyewe hawana ukaribu kiasi kile, lakini sisi tukiwaangalia chap chap, ukiwa kwenye gari unapita usiku, unaweza ukasema nimemwona Zuchu, kumbe huyo ni Anjella. Lakini pia unaweza ukasema nimemwona Anjella, kumbe huyo ni Zuchu. Bana, hii list ni kali kinoma noma. Namba 5 dashboard inasoma hivyo. Hao ni mastaa ambao wanafanana, lakini sio ndugu bana, sio ndugu kabisa, ila sisi tunavyoona ni mapacha. Bana, tuanzie tu namba 4 ambaye hapa tunakutana na Abby Chams, ambaye huyu 90% watu wengi sana wanamfananisha na Malkia Karen. Hebu tuachane na miili, tuachane na miili kabisa, tuangalie sura ambayo ukimwangalia Abigail Chams, Abby Chams, the Charmers mwenyewe, moja kati ya wasanii ambao saa hii anaendesha game vizuri na EP yake na vitu kama hivyo. Lakini pia Malkia Karen ambaye ni mjasiriamali kwa saa hii, anauza zake juice na mishkaki na vitu kama hivyo, anapendeza kinoma noma. Sasa sura zao zinafanya watu wengi wao wanasema bana, Kuna kanamna Abigail Chams anafanana na Malkia Karen, na hii ni kwa sababu namna ambavyo hawa wako, kuna muda hawana makeup, kuna muda wana makeup, lakini vyote kwa vyote inafanya sisi tuamini kuna namna hawa watu wawili wanafanana, na sisi hatuna mengi ya kusema zaidi ya bana, hawa kweli wanafanana sura zao. Chukua picha Abigail Chams, sitakutumia nguvu nyingi, chukua picha ya Malkia Karen ziweke hapa hivi, alafu utakuja kuniambia bana, wewe sijui ulizaliwa tarehe ngapi vile, utaweza hata ukaniuliza lipa namba yangu ni ipi. So hao ni Abigail Chams na Malkia Karen. Dashboard inasoma namba 4. Hao ndio mastaa ambao wanafanana, sio ndugu wala nini, na hatujawahi kuona ukaribu kati yao, lakini huenda wanafahamiana. Hao ni mapacha wetu wa namba 4 pale. Bana, namba tatu, namba tatu, namba tatu, tunaingia tatu bora sasa. Hapa yuko Shilole ambaye tunamshindanisha au tunasema anafanana na Jike Shupa. Nakumbuka Jike Shupa kipindi kile Nuhu Mziwanda wamezinguana kinoma na Shilole, mpaka Nuhu Mziwanda anasema anapigwa na Shilole na vitu kama hivyo. Basi Nuhu Mziwanda katika nyimbo ya Jike Shupa ambayo aliitoa, ilibidi atafute muhusika ambaye anafanana 90% au 100 ili aweze kuleta uhalisia kwenye goma hilo ambalo tulikuwa tunalisubiri. By the way, tusimuliwe vyote ambavyo vilikuwa vinamtokea Nuhu Mziwanda, na of course alifanya hivyo, akamtafuta Jike Shupa ambaye Jike Shupa ndo huyo ambaye nasema leo anafanana na Shilole. Sasa ukiangalia picha zao kwa ukaribu zaidi, sitaki kutumia nguvu nyingi kama kawaida, chukua picha ya Shilole, chukua picha ya Jike Shupa au pita kwenye Instagram page zao, utakuja kuona kwamba hawa washikaji pamoja na yote wanafanana kinoma noma, na ndio maana Nuhu Mziwanda ile ngoma yake ilienda kinoma kwa sababu aliweza kuleta uhalisia kati yake Shilole pamoja na huyu Jike Shupa ambaye ndiye alitumika kwenye video hiyo ya wimbo huo wa Jike Shupa. Au vipi bana? So Shilole na Jike Shupa wamefanana kuanzia miili, wote ni wanene, wote ni wabonge kinoma noma, lakini pia ukiangalia picha zao kuna namna ambavyo picha utakayoikamata ya Shilole akiwa anatabasamu au anacheka ndivyo utakavyoona picha ya Jike Shupa na kicheko chake, kuna namna vinafanana. Bana, Jike Shupa tumemjua kutokana na Nuhu Mziwanda kumtumia kwenye video yake ya Jike Shupa, na ndivyo ambavyo tumeona kabisa 90% Shilole na Jike Shupa wanafanana, wanafanana na wanafanana tena. Bana, twenzetu kwa Fahyvanny, ambaye Fahyvanny kwenye namba 2 dashboard yetu inasoma hapa, tunamfananisha Fahyvanny pamoja na Official Rin. Sasa kuna mtu anauliza huyu Official Rin ni nani? Bana, Official Rin ni video vixen kwenye video nyingi sana kwa saa hii, lakini Fahyvanny ni mwana mitindo na amepata tuzo huko wiki mbili zilizopita kutoka Zambia, tuzo ya Zikomo Awards. Bana, Official Rin ndio huyo ambaye alihusika kwenye video ya kwetu ya Rayvanny. Yule alikuwa anambia mbona hutaki kunipeleka kwenu, ndio huyu bwana Official Rin. Sasa kutokana na mfanano wao bana, sura zao kwanza, lakini pia kuna namna miili yao iko ina mfanano fulani. So kwa chapchap ukiwa unapita shwa, lazima urudi tena useme wewe ni Fahyvanny au ni Official Rin. So hawa ni mastaa wa kike ambao wanafanana, na dashboard yetu inasoma namba 2, mwanamitindo huyu Fahyvanny na Official Rin. Lakini nikukumbushe tu kwamba hawa washikaji pamoja na yote ni marafiki wa kutosha, yani wameshibana kinoma noma. Ukimwona Fahyvanny umemwona Official Rin, na ndivyo ilivyo, wanafanana sana na ni marafiki wa karibu. So tunaambiwa marafiki wakiwa marafiki kwa muda mrefu, kuna muda fulani wanafanana. Inawezekana hii imemkuta Fahyvanny na shoga yake Official Rin, au vipi bana? Tumalizie listi yetu na Paula Kajala pamoja na Baby Mia. Bana, hii ni kutokana na namna ambavyo hawa wadada wapo. Hawa ni mastaa wakubwa sana. Paula Kajala pamoja na kwamba yeye ni modo, fashion nini, lakini pia ana duka lake la viwalo. Anatupia kinoma noma Paula. Ukipita kwenye page yake lazima uelewe na ujue kwamba hapa bana huyu anauza kweli nguo. Lakini Baby Mia pia naye ni ambaye wanamfananisha mara nyingi sana, lakini watu wengi Wameendelea kuwa na kusema bana hawa wanafanana, lakini Paula na Baby Mia hawataki kabisa kufananishwa, hawataki kabisa. Kwa nini useme mimi nafanana na mtu fulani? Kwa nini yani? Kuna TV ndani. So hivi ndivyo ambavyo Paula Kajala na Baby Mia wanatufungia listi yetu ya kutukamilishia mastaa wa kike ambao wanafanana, sio ndugu, lakini sisi tunaona kama mapacha huku mtaani, lakini wengine hawapendi kabisa kufananishwa, lakini sisi tunafanya kile kitu ambacho mashabiki tunakiona na hata sio dhambi. Mwambie jirani yako subscribe Bongo Info, madini yote yako huku. Mimi Jacqueline 14, they call me the B.O.B. and the best of both male and female song, as I'm the one who's talking. Till next time.